Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, insha Allah leo tunaendelea tena katika darsa zetu, na hapa tunasoma fani za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni kuyajua vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini kadhalika vile vile kuweza kuelekezana katika yaliokuwa mazuri ili mambo yaweze kwenda katika mustawa uliokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo tunaendelea tena kueleza katika ufasaha wa hali ya juu, lakini kadhalika na katika kuondosha fikra za matango pori ambayo wamepandikizwa baadhi ya watu wakiambiwa katika kitabu cha Maulidu Barazanji kuna shirki katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika ukiona mtu anasema katika kitabu cha Maulid Barazanji kuna shirki, basi jambo la kwanza ambalo napenda nikufahamishe ewe ndugu yangu, fahamu kabisa mtu huyo yeye ndiye mshirikina. Tunakwenda sawa? Kwa sababu mmoja katika wasemi watu wa balagha wanasema idha saa fi'lul mar'i saat dhununuhu, pindi ambapo vitavyokuwa viovu vitendo vya mtu, basi na dhana yake kwa watu wengine inakuwa hivyo hivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo na akasema katika kitabu cha Maulidul Barazanji kuna ushirikina, na ikawa ndo dhana yake yeye katika mazingira kama hayo, kwa kuwa dhana yake ni mbovu, basi na matendo yake ni mabovu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mtu makini na mtu imara, usiwe ni mtu ambaye unakurupuka kurupuka na kuropoka ropoka hovyo. Ni hatari sana katika hali za namna hii. Ndugu zangu, pia mmoja katika watu wa hikma anasema idha malaat kaffu allaimi min alghina tamayala ijaban wa qala ana ana. Lakini anasema bwana mkubwa huyu, kwa maana kiganja cha mtu, tena mtu ambaye ni mtu mwenye moyo mchafu na moyo ambao wenye kufanya madhambi, kikijaa kadude kadogo tu, iwe ni ilmu, kapata kaelimu kadogo, anajua jua tu kusema sema maneno mawili matatu, ikiwa katika hali ya namna hiyo, basi utamwona mtu huyo, utamwona katika hali ya aina gani? Tamayala ijaban wa qala ana ana. Utamwona namna anavyoringa, alafu anasema mimi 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 mimi. Jua huyo mtu moyo wake mchafu, tabia zake chafu, madhambi upande wake ndio ni vitu vya kawaida kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini alkarima, lakini mtu mkarimu akipata chochote katika vitu vilivyokuwa bora, labda amepata ilmu au amepata mali katika hali za aina kadha, utamwona huyu mtu mkarimu anafanya nini, namna alivyo ka husni shajari, ni kama jinsi unavyoona anakuwa kama tawi la mti namna lilivyo. Idha athmara, pindi ambapo tawi la mti linapobeba matunda, tawadhaa wanhana, linanyenyekea na kuzidi kuinama chini, ishara ya kunyenyekea na ishara ya kujidogosha. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu anataka kumparamia kila mtu, kila shekhe amparamie kwamba hajui shekhe huyu, anajua yeye tu, wewe ujiulizi, huyu mtu hayuko sawa, itakuwa akili yake na matatizo tu mtu huyu, na inawezekana akawa na laana ya wazazi wake. Inawezekana kabisa ikawa mtu huyu ana laana ya ndiyo, kwa sababu ni hatari.
wazazi wake,
Haiwezekani wewe kila shekhe umparamie wewe tu, hajui unajua wewe, wewe nani? Hii kitu ni hatari sana.
Kwa hiyo mtu mkarimu ni yule ambaye unaona jinsi anavyopata ndio jinsi anavyozidi kuwa mnyenyekevu na anazidi kujidogosha kuwa mdogo zaidi. Lakini ukiona umepata kidogo tu, unajua kusoma soma maneno mawili matatu ya Kiarabu, basi wewe uko juu sana katika mazingira kama hayo, katika hali za namna hiyo. Hii ni dalili ambayo inayoonyesha dhahiri kabisa ya kwamba wewe ni nani? Ni mtu ambaye una moyo wa hasad, moyo unaweza kufanya madhambi na machafu mengi katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio anasema watu wa balagha, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu, ya kwamba vitendo vya mtu vikiwa viovu, basi na dhana zake kwa watu wengine hudhania hivyo hivyo kama anavyofanya yeye ule uovu, yeye hudhania watu wengine katika mazingira kama haya. Leo tunacho kitabu hiki cha Maulidul Barazanji. Kitabu hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala kimeeleza katika sira za Bwana Mtume Muhammadin. Anatokea mtu anasema ndani yake kuna ushirikina. Haya ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wao wanasema katika kitabu hiki kuna nini? Kuna ushirikina. Sababu ya wao kusema hivyo ni kwa sababu tu eti pamesemwa ya mahia adhunub, kwamba Mtume amepewa jina ya kwamba yeye ndio mfutaji wa madhambi. Amuoni kama ni Ukristo huu? Haya ni maajabu makubwa sana. Tunamwambia siku zote mtu wa namna hii, hebu watafute watu wenye jambo lao, waulize, wakwambie nini ambacho walichokikusudia biidhnillah. Kwa hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, eti kwa sababu tu ya mahia adhunub, kwamba ewe mfuta madhambi, kama jinsi anavyotafsiri ye mtu ambaye anaparamisha mishipa ya shingo katika hali ya aina moja au nyingine. Mara nyingi tunasema na kushauri sana kwa watu wa namna hii, wajitahidi sana kuwatafuta watu wenye majambo yao. Watu wa maulidi ndo sisi tunasoma maulidi. Kwa hiyo hiyo tafsiri unayotafsiri wewe tunakwambia ni ya kwako, sio tafsiri ya watu wa maulidi, kwa sababu watu wa maulidi ya mahia dhunubi, hapa pamekusudiwa uwepo wa tauhidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nataka nende kidogo hapa, alafu nende leo katika somo mujarrab kabisa ambalo pia limekuwa likiwachanganya hao watu ambao wanaopiga vita kitabu cha Maulid al-Barzanji. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Alqaulul Munji ala Maulid al-Barazanji, hii ni yani, huyu ni bwana mkubwa, au hii ni sharhi ya kitabu cha Maulidul Barazanji kilichoandikwa na Sheikh Al-Allama Sayyid Muhammad Ahmad ibn Muhammad ibn Ulais au Alis. Bwana mkubwa huyu almutawaffa amekufa mwaka wa 1299 Hijiria. Tunakwenda sawa hapo? Huyu bwana mkubwa ameandika kitabu kinachoitwa Alqaulul Munji ala Maulidil Barzanji, kwa maana kauli zenye kuokoa juu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammadi, akisherehesha kitabu cha Maulid al-Barazanji. Msikilize namna anavyosema katika hiyo ya mahiya dhunub, katika hali ya aina kadha. Bwana mkubwa huyu anasema katika kuisherehesha, ndio watu wa maulidi hao wanasherehesha sasa maneno makubwa. Mmoja katika wanavyoni wakubwa aliosherehesha kitabu hiki cha Maulid Barazanji anasema summiya almahi, ameitwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ameitwa Mahi kwa sababu gani? Liannahu la yabqa shay'un min ashirki illa muhya bihi fi zamanihi. Anasema ni kwa sababu akitabaki chochote minashirki, katika ushirikina, illa muhya bihi, isipokuwa hufutwa kwa kupitia huyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fi zamanihi, katika zama zake Bwana Mtume Muhammadin. Watu wa Maulid, ili neno ya mahia ambayo ni jina la Bwana Mtume Muhammadin, wao wanasema ni jina la kufutia nini? Ushirikina.
Alafu anatokea mtu maulidi haijui wala sio mtu wa maulidi, anasema mahia ndo ushirikina wenyewe. Si unaona upungufu wa akili namna ulivyo? Hii ni hatari sana katika hali za namna hii. Sasa huyu ni shurah miongoni mwa watu ambao wamesherehesha kitabu cha Maulid Barazanji, anatoa maana halisi ya watu wa Maulid. Ukisema ya mahi ya dhunubi, maana yake unakusudia nini? Mahi la yabqa shay'un min ashirki, hakibaki kitu katika ushirikina, illa muhya bihi fi zamanihi, isipokuwa ufutwa katika zama zake Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hiyo ukisema ya mahi ya dhunub ni sawa umefanya tauhidi ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio ushirikina kama jinsi ambavyo wanavyoleta dhana mbovu baadhi ya watu wenye laana za wazazi wao katika hali ya aina moja au nyingine. Wa min hadha, na kutokana na mambo haya, sha'nuhu, jambo lake lilokuwa kubwa, yamhu ma yab'athu limahwihi min ashirki, maana yake katika jambo lake Bwana Mtume Muhammad hufuta katika mambo ambayo ametumiwa kwayo Bwana Mtume Muhammadin, limahwihi min ashirki, kuyafuta hayo mambo kutokana na ushirikina. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu au mtume alipojiita analmahi, maana yake ni mwenye kufuta shirki katika hali ya aina moja au nyingine. Fayalamun, basi watu wamepata kufahamu anna tasmiyatahu bilmahi, ya kwamba kule kujiita Bwana Mtume Muhammadin kwamba yeye ni mahi, tabakati musammahu, jina hilo la ambalo mtume amejiita ye mahi limeendana na ule musamma wake na lile jina lake namna linavyotamkika, vimeendana sambamba kabisa katika hali za namna hiyo. Walmunasaba, sio kuendana sambamba peke yake, na hata kunasibiana, vimekwenda sambamba katika kunasibiana fihi. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo, annalmaa, kwa sababu ya maji namna yalivyo, yamhu najasa alhisi, maji namna yalivyo huwa yanaondoa na kufuta najisi katika uhalisia wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama annahu sallallahu alayhi wasallama, kama jinsi ambavyo ilivyo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yamhu najasa almanawiya, yeye anafuta najisi ya kimaani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najisi ya kimaani ni nini? Tutaipata katika Suratu Tauba aya ya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Kwa hiyo mtume aliposema analmahi, maana yake yamhu shirka, anafuta ushirikina. Kama mtu akiwa mshirikina na mtume akaufuta ule ushirikina, badali yake huyu mtu anapata nini? Thawabu. Maanake madhambi yanafanyaje? Yanafutika katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa kama summiya sallallahu alayhi wasallam fiha almahi, kama jinsi ambavyo alivyoitwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam almahi fima naqlahu Ibn al-Jauzi, katika yale ambayo yamenakiliwa na mwanachuoni anaitwa Ibnul Jauzi wa kwenu huyo. Tunakwenda sawa hapo? Lakini wa ghairuhu an Ka'bil Akhbar, na wengineo kutoka katika Ka'bul Akhbar wamenukuu sana alipoitwa Bwana Mtume Almahi, basi maana yake ndo hizo, ni kufuta ushirikina. Itakuwa ni vichekesho vya hali ya juu neno ambalo alilitumia Bwana Mtume Muhammad katika kufuta ushirikina iwe ndo ushirikina wenyewe. Si unaona kama ni akili ndogo hii? Hii ni hatari sana. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, wewe Bwana Moha ambaye ulikuwa unataka kauli ya wanavyuoni, haya Ibnul Jauzi huyo, mambo hayo ndio jinsi anakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala wa ghairuhu, Na wanavyuoni wengine wengi tu, an Kabil Ahbar, kutoka katika Kaabul Ahbar. Nenda huko utayapata haya kwa ufasaha na urefu wa hali ya juu. Wataiyaha udhunun waiya, sikio lenye kusikia na akili inayofanya kazi. Mpaka sasa kitabu cha Maulidi ni cheupe kabisa, hakina shida, hakina tatizo lolote la shirki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hili tukiwa tumelieleza kwa uchache ili watu waweze kulielewa katika hali ambayo ilikuwa bora. Kuanzia leo sasa, ukimsikia mtu anasema ya mahiya dhunub, kufru, shirki, shirki, yani unamwambia kabisa katika washirikina wakubwa wa kwanza ni wewe. Alafu kitu cha pili lazima umwambie katika watu wenye hatari kubwa ni wewe, kwa sababu unamtuhumu mpaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hatari. Hakuna kufuru mbaya kama wewe kumtuhumu ushirikina Bwana Mtume Muhammadin. Ni hatari sana. Kwa hiyo kule kuropoka ropoka, kusema sema tu kugugogugo huku na kule, unaropoka ropoka, ni hatari sana jamani. Kama kweli wewe upo katika dini na tupo kweli katika dini, lazima tulikemee hili jambo kwa nguvu kubwa sana, kwamba huyu mtu anamtukana Mtume kwa mazingira kama haya, huyu mtu anamwita Bwana Mtume mshirikina kwa mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tupambane katika hali ya aina kadha ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Najua hatari ni moja katika mambo haya yanayoendelea. Kuna baadhi ya watu wamejipa kwamba wao ni watu wa sunna, lakini sunna yao ni nini? Sasa angalia vichekesho hapa. Sunna yao ni kupinga maulidi. Yaani ukipinga maulidi wewe mtu wa sunna. Ukipinga maulidi yani ukapinga hitima wewe mtu wa sunna. Yaani ili mradi tu, yani hivyo ndio sunna yani. Sijui ni hadithi gani hii ya Mtume inayosema ukipinga maulidi wewe mtu wa sunna, ukipinga hitima wewe mtu wa sunna. Yaani ni hivyo ndio amejitia katika hali za namna hiyo. Zaidi ya hapo uvae kanzu fupi na uwe na ndevu nyingi, basi ndio mtu wa sunna. Hao hao hatuwaoni katika maeneo ya sunna ambayo yalitakiwa tuwaone. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuondoa maudhi njiani. Hii ni katika sunna ya Bwana Mtume. Hatujawaona wanaandamana siku moja, wanapita mabarabarani, wanaangalia wapi kuna vigaya, wapi machupa yamepasuka, wapi kuna vitu hatari, hatuwaoni. Ila sisi ni watu wa sunna, watu wa sunna. Kwenye kuoa hapa utamkuta ana kamke kamoja kama mama yake, mtu wa sunna huyo. Tunaswali nao katika baadhi ya misikiti, baada ya swala zile swala ambazo baada yake kuna swala za sunna hatuwaoni wakisimama kuswali swala za sunna. Wakimaliza wanachukua viatu vyao mbio. Sasa sunna ni kukataza maulidi tu ndo sunna? Mjiulizi. Haya, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, watu ni waongo sana. Uongo wao unakuja hivi. Nyinyi ambao nyote mmeshawahi kuhudhuria katika vikao vya maulidi, mlishawahi kusikia kikao gani ili wanayoyasema yawe ni kweli, kama kweli Jaafar Barazanji anafundisha nini ushirikina? Mlishawahi kwenda mahala gani akasimama mtu akasema, jamani, sasa tunaanza kumuomba Mtume atufutie madhambi? Mlishawahi kuona kitu cha namna hiyo? Kama hamjawahi kuona, maana yake yeye alioandikwa hayana maana hiyo anayoleta yeye. Yangekuwa na maana hiyo, maana yake angekwenda sambamba na matendo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa leo nataka niingie hapa kidogo katika mlango wa tatu. Tasoma baadhi ya beti alafu nitakwenda kuonyesheni zile beti ambazo zinazowasumbua wale washirikina, yani wanaotuhumu ndani ya kitabu cha Maulid kuna ushirikina. Maana yake kwa kuwa wanatuhumu na ikawa ndani ya kitabu cha Maulid ushirikina hakuna, maana yake ushirikina unarudi kwao. Kwa kuwa ushirikina unarudi kwao, si vibaya kuwaita washirikina wao katika mazingira kama hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa huu mlango wa tatu pia uliwasumbua sana. Zipo beti zilisumbua kabisa, uongo uongo uongo. Jamani, tulizeni akili, kaeni vizuri, someni kwa ufasaha, mambo yaweze kwenda vizuri. Haya, sikiliza mlango huo. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. Anasema walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, Wa idhharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'na naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminata Zahriya wa khassaha alqaribu almujibu bi an takuna umman limustafa wa nudiya fi samawati wal ardi bihamliha lianwarihi dhatiya wasaba kullu sabbin lihububi nasimi siba wa kusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiya wa ainati thimaru wa adina shajaru liljani jana wa nataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya wa kharrat al-asirratu wal-asnamu ala al-wujuhi wal afwa. Leo nitaishia hapa, wallahi ni hatari. Haya, sikiliza huu mlango alafu uone hayo ambayo magugu ambayo yalikuwa yanapandikizwa katika vichwa vya watu kwamba huu ni uongo. Sikiliza maneno. Anasema walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kudhihirisha uhakika wa kiumbe wake aliye bora kabisa ambao si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
wa idhharahu, naenda neno kwa neno kwanza, na kumdhihirisha yeye Bwana Mtume jisman, akiwa ni mwili, wa ruhan, vilioambatana na roho. Sasa akawa mwanadamu tena. Allah tena anasema bisuratihi, Mwenyezi Mungu akamuumba sasa kwa sura yake, kwa maumbile yake, wa maanahu, na maana halisi ya vipi anakuja kuwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nasikia maneno hayo? Yaani Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Bwana Mtume Muhammad na kudhihirisha mwili uliovikwa roho au roho iliyovikwa mwili, na akamtengenezea sura na maumbile yake Bwana Mtume, na yanayokwenda sambamba na maana ya kile anachokuja kufanya nani? Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuumba Bwana Mtume, lakini anapewa na sura na maumbile ambayo yatakwenda sambamba na kile anachokuja kufanya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Haya, kilitokea nini? Anasema naqalahu ila maqarrihi. Mwenyezi Mungu alichokifanya alikuwa anamuhamisha Bwana Mtume kutoka katika kizazi cha huyu kwenda kizazi cha yule, kwenda kizazi cha yule, cha yule, min sadafat Aminata Zahariya, mpaka alipofika katika kizazi cha Mama Amina Az-Zahariya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, kwa nini Bwana Mtume amekuja kufikishwa hapo katika kizazi cha Mama Amina? Sikiliza maneno haya, anasema wa khassaha alqaribu almujibu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya special Mama Amina ambaye anakuja kumzaa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi
Special yake nini? Bi an takuna umman lil Mustafa, umman li Mustafa, ili aje kuwa ni mama wa mteule wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamfanya Mama Amina kuwa nani? Special. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo Mama Amina anakuja kuwa special kwa sababu amembeba special. Unaona mambo jinsi yanavyokuja katika hali ya namna hiyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza maneno sasa, nataka hapa. Haya, wanudia fi samawati wal ard, na pakanadiwa mbinguni na ardhini, pakanadiwa mbinguni na ardhini. Nitakuwekeeni hadithi hapa, mtaziona hapa. Naanza leo rasharasha ili nije niwekeeni hadithi za Bwana Mtume Muhammadin, nikuwekeeni majambo hapa, nyote mtaona furaha hapa.
Sallallahu alayhi
Inshallah na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili siku yoyote ukimsikia mtu anaparamisha mishipa ya shingo kupitia kitabu cha Maulid kwa kusema kuna kufuru, kuna uongo, kuna nini, basi mshuhudilieni huyo ndio mwenye kufuru, na huyo ndio mshirikina, na huyo ndio muongo anayezua mambo katika hali za aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa hapo? Tunakwenda sawa? Naam, hatukutaka kuyasema haya kwa sababu hatukuwa na haja, lakini imefika wakati wa haja kuyafanya haya, tunayafanya sasa. Najua katika kanuni za kisheria kuna kanuni inasema la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja. Sawa, haijuzu kuchelewesha bayani katika wakati inapohitajika. Maana yake kinyume chake inajuzu kuikalia kimya mpaka pakihitajika kufanya hivyo, ndio na wewe unafanya katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa wanudia fi samawati, palinadiwa huko mbinguni. Patakuja swali, alionadi nani? Yote nitayaweka hapa, wala hayana shida tena. Fi samawati, mbinguni, wal ardi, na ardhini, bihamliha. Tunaona mambo bihamliha, kwa kupatikana ujauzito wake Bwana Mtume Muhammad, lianwarihi dhatiya. Angalia, so lianwariha, lianwarihi, yani ujauzito huu umepatikana miongoni mwa maajabu yake ni kwa nuru yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhatia, tena yenye dhati ya hali ya juu. Tunaenda vizuri hapo? Haya, wasaba kullu sabbin, na ukavuma kila aina ya upepo ukavuma kila aina ya nini? Haya, lihububi nasimi sibah, tena katika uvumaji miongoni mwa huo upepo ambao uliovuma kukawa na upepo mwingine unavuma kwa taratibu sana, kama vile upepo wa asubuhi namna unavyopiga, ukija na ladha, ukija na baadhi ya gesi ambazo zinaweza kufanya miili ikapata hamasa katika hali za namna moja au nyingine. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa hapa mtu asiyokuwa na akili sawa sawa, yeye anaweza akahisi iliposema wasaba kullu sabbin, kwa maana ulivuma kila aina ya upepo, yeye anaweza kuhisi ni upepo kwa maana ya upepo huo. Naona akili ya watu wenye akili ndogo, yeye anajua ni upepo huo, lakini maana ya kuvuma kila aina ya upepo, kuna distance hapa baina ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na baina ya Mtume Isa alaihi salatu wassalam. Hapa katikati hapa ndio palivuma kila aina ya upepo. Si mnanielewa sasa? Kuvuma kila aina ya upepo maana yake nini? Watu walichomeka mambo mengi sana, wakaacha dini, wakaanza kufanya ibada ya mambo ya ajabu ajabu. Ndio kuvuma kila aina ya upepo katika hali za namna hiyo. Sasa inakuja nasimu siba. Nasimu siba ni nini? Maana yake ndio sasa kule ile ishara ya ujio wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, kutuliza ile mivumo yote na ngurumo zote zile za upepo wa ajabu ajabu uliopita. Sasa anakuja Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni Jaafar Barazanji, ujue katika hali ya aina moja au nyingine. Na ikavikwa ardhi baada ya muda mrefu sana wa kuwa ardhi imepata ukame. Tunakwenda sawa? Tunaposema imevishwa ardhi, hili neno kwanza lazima ulitazame. Hizi ndio vitu vinavyoitwa karina. Karina ni nini? Karina maana yake likija neno linazuia kuletwa maana halisi kwa mujibu wa watu wa balagha. Ikija karina tu maana yake ni mani'atu min iradati maanahu al-asli, yani inazuia hapo kuja maana ya asili katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa kuna baadhi ya watu ambao uelewa wao ni mdogo katika lugha ngumu iliyoelezwa katika kitabu hiki, yakisikia wakusiatil ardu, ikavishwa ardhi, ya akili yake inamtuma ni ardhi hii kweli. Kumbe hapa maana yake wakusiatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia, na ikavikwa ardhi. Tunaenda neno kwa neno kwanza. Baada tuli jadbiha, baada ya muda mrefu wa ukame wake, minan nabati, kutokana na mimea. Yani ukame uliokuwepo ni kutokana na nini? Na mimea. Hulalan sundusia, ikavikwa mapambo mazuri yenye rangi ya hariri.
Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nini maana ya maneno haya? Maneno haya ni kwamba katika zama za Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam, kuja katika zama za kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, kuna karibu miaka 500 hapa walipishana.
Sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hiyo katika ile miaka 500 hapa watu waliacha taratibu za dini wakaingiza matango pori. Katika hali ya namna hiyo sasa ndio anakuja Bwana Mtume Muhammadin atakayefanya nini? Atakayekuja kuivisha ardhi. Kuivisha ardhi nini? Baada ya kuwa kame, maanake baada ya kuondoka taratibu za nini? Za dini, atakuja Bwana Mtume Muhammad kuivisha ardhi minan nabat, kutokana na mimea. Maana ya mimea hapa ni kuja kurejesha rutuba ya mioyo ya watu katika kumjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illallah. Si ndo watu wa Maulid ujue, na hii ndo tafsiri ya watu wa Maulid biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikurupuke hata siku moja. Ukikurupuka watu watakuzamisha tu kama kawaida. Ndio mambo jinsi yanavyokwenda biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, wa ainati thimaru wa adina shajaru liljani jana. Haya, wa ainati thimaru, sawa na matunda yakaiva, wa adna shajaru, na miti ikasogeleana, liljani jana, kwa mtu mwenye kutaka kuchuma na sasa achume. Tafsiri ya neno kwa neno katika mazingira kama haya. Hivi wewe kwa akili yako unafahamu kwamba wa ainati thimaru hapa palikusudiwa matunda kweli? Wa adina shajar palikusudiwa miti kweli? Liljani jana palikusudiwa mchumaji achume kweli? Maana yake sio hiyo. Sikiliza sasa bwana mkubwa huyu ambaye ni bwana mkubwa Al-Allama As-Sayyid Muhammad Ahmad ibn Muhammad ibn Ulais au Alis, ambaye huyu ndio alosherehesha kitabu cha Maulid Barazanji, anasema hivi, sikiliza. Qala Ash-Sheikh Al-Hilwan, amesema Sheikh Hilwan. Sikiliza Sheikh Hilwan namna alivyosema. Amesema hivi, kanat dunya qablahu bimanzilati nakhlatin, anasema kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammadin dunia ilikuwa bimanzilati nakhlatin, kama jinsi ambavyo unavyoona mtende, mtende ambao gharasaha gharisun, aliyoupanda mtende huyo mpandaji, kauchukua ule mtende akaupandikiza katika hali ya aina moja.
Sallallahu alayhi wasallam,
Dunia ilikuwa katika mazingira kama haya. Nataka uone wa ainati thimar. Ukimsikia mtu anasema matunda yote yameiva kwa mimba tu, kwa kutunga tu mimba ya Bwana Mtume Muhammad, unamwambia tafsiri hiyo ni ya kwako wewe na sio ya watu wa Maulid. Na kwa kuwa tafsiri hiyo ni ya kwako wewe, alafu unawatuhumu na kuwahukumu kwa tafsiri yako wewe, maana yake wewe ndiye mshirikina, kwa sababu hata watu wa balagha wanasema idha saa fi'lul mar'i saat dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa na uovu, basi dhana zake kwa wengine hudhani nao vile vile ni waovu kama alivyo yeye katika uovu wake. Huwa ana dhana za namna hiyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Haya, nakapanda lile mtende gharisun, mpandaji, bibadhi almugharis, akipanda kwa baadhi ya watu ambao watakaokuja kula baadaye katika mazingira kama haya. Sikiliza vizuri hapo. Thumma akhadha yusqiha, kisha akaanza kuwa anaumwagilia maji ule mtende ili ufanyeje? Ukue. Watafiqa yunammiha au yunmiha, na akawa anauhudumia ule mtende katika makuzi na hatua zake, akawa anafanya matukio ya hali ya namna hiyo, hatta qama saquha, mpaka ukasimama katika shina lake. Lakini kadhalika wastaqama iraquha, na ukaanza kutoa majani sasa. Lakini kadhalika wamasat aghsanuha, ukaanza kuchipua matawi yake sasa. Lakini kadhalika waftanati afnanuha, lakini kadhalika majani yake, yani matawi yake yakakua. Baada ya kuchipua yakakua yale matawi. Wabalaghat hadda nisabiha, na ikafikia katika kiwango chake kile cha nini, cha matawi, namna ambavyo yanavyotakiwa yakue katika kiwango chake. Wa alqa alaiha an-na'im, Lakini kadhalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka juu yake nini? Ikaanza kutoa maua sasa kwa ajili ya maandalizi ya kupatikana tende biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, burdan shababiha, kwa ajili ya maandalizi ya wale ambao wameuandaa huo mtende. Sikiliza vizuri. Fahana ithmaruha, ukafika wakati wa kutoa matunda sasa ule mtende. Wa ana istithmaruha, na ukafika muda wa kuchuma yale matende, yani matunda yenyewe. Hapa yaliiva matunda na kisha yakaanza kufanyaje? Kuchumwa hayo matunda katika hali ya aina moja au nyingine. Haya, sasa anasema falamma ulida sallallahu alayhi wasallama, alipozaliwa Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
wa sharafa, na akapewa sharaf kwa maana utukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa karuma au wa karama, akapewa ikram na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana, basi imekuwa kama jinsi ambavyo ilivyokuwa katika mti wenye matunda, mti ambao bila shaka ulianza ukapandikizwa, ukaota, ukatoa majani, ukaanza kutoa matawi, matawi yakakua, ukatoa maua, maua yakatoa matunda, matunda yakakomaa na kisha yakachumwa katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndivyo ulivyo mfano wa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha Naam.
Sasa mnanielewa eh? Naam, katika hali ya namna walahul mathalu alali wal maqamul ghali, na huo ndio mfano ambao wa hali ya juu na ndio wenye maqam, kwa maana wenye daraja iliyo ghali sana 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 ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi
Kwa hiyo ulipokuwa unaambiwa haya maneno ni itibaru ma yakunu, watu hawakubahatisha, ndivyo watu wa maulidi wanavyokusudia katika hali ya namna hiyo. Asa ukija wewe ukakusudia yani mimba tu ya Mtume, matunda yameota, wewe hujui kitu, tulia, kaa kimya, upelekwe shule, alifu kwa ujiti katika hali ya aina moja au nyingine. Wenye maulidi yao wanakuambia hiyo na tafsiri, wewe sio tafsiri yetu. Wewe unaparamisha mishipa ya shingo katika tafsiri yako, unatoa wapi mambo ya namna hiyo? Uislamu gani huu? Huu ni Uyahudi. Huu ni Uyahudi kabisa, sio Uislamu. Sasa wenye maulidi yao sikiliza wanavyotafsiri, wanasema wa ainati thimaru, inakusudiwa sio matunda hayo unayofikiria wewe ni maembe, maparachichi, sijui sio hivyo ndugu yangu, sio kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa inakuwa bimanzilati thamara, ni sawa kama ule mti ambao sasa unatoa matunda, litilka shajara, kupitia katika mti ule. Falumamu qabla bayan qablu, basi nyumati zote kabla ya kuja Mtume Muhammad, tamattau binahwi dhilali alwariqa, dhilaliha alwariqa, walistarehe kwa kujikinga chini ya mti wenye majani katika hali ya aina moja au nyingine. Wa hadhihi lumma, lakini na umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin ijtamaa laha, wameukusanyikia kabisa mti huo. Mti gani tumeukusanyikia? Si umma wa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha
Mti wenyewe ndo mtume mwenyewe huyo. Sana mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo sasa, ila dhalika thamaratiha asharifa, kupitia katika matunda yake matukufu, ambayo matunda yake ni nini? Ni mafundisho yake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fahania lihadhihi lumma. Mwishoni bwana mkubwa Sayyid Muhammad Ahmad ibn Muhammad ibn Ulais anasema fahanian lihadhihi lumma, pongezi zilizoje kwa umma huu wa Bwana Mtume Muhammad, tamama hadhihi ni'ma, kwa kutimia neema kubwa hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona tafsiri ya watu wa Barzanji hiyo. Soma Alqaulul Munji ala Maulid al-Barzanji, kilichoandikwa na bwana mkubwa Sayyid Muhammad Ahmad ibn Muhammad ibn Ulais au Alis, katika hali za aina kadha. Yeye anafasiri wa ainati thimar, sio matunda kwa maana ya miti machungwa, mapera, matikiti maji, haina maana hiyo. Kwa hiyo ukimwona mtu ana tafsiri ya kwamba wa ainati thimar, tafsiri yake ikawa ni matikiti maji, ikawa ni maembe, mapera, Sijui ikawa ni yale matunda sijui madaransi na yale matunda mengine ni mashokshoki. Anatafsiri vitu vya namna hiyo, jua kabisa kwanza huyu ana njaa, kutahitaji hayo matunda, anahisi watu watamuonea huruma wampe, ndio maana yake. Lakini jambo la pili ni kwamba tafsiri anayoleta ni ya kwake, tafsiri ya ugoko haipo kwa watu wa Maulidi. Kwa hiyo hajui kitabu cha Maulidi, akae kimya haraka sana. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia katika somo lijalo ndo tutaanza kupopotoa sasa kuingia katika mafani. Watu mtaona maajabu sana katika sala hili. Mfano hii, wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahil alsuni alarabiyya. Sasa wao wanatafsiri na wakatamka bihamlihi, kwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad, kullu dabatin, wanyama wote, liquraishi, sijui mbuzi akaenda kwa ng'ombe, ng'ombe akaenda. Wewe ulipata wapi vitu vya namna hiyo? Hebu angalia tu hii sentensi ilivyokaa. Mzee Hussein, sikiliza hii sentensi ilivyokaa. Hii nitaanza nayo katika darasa lijalo. Anasema wanataqat bihamlihi, sawa? Wao wanatafsiri na akatamka kwa mimba yake Bwana Mtume, kullu daba, wanyama wote, tena liquraishi, wa makureshi, wa makureshi, wanyama wote wa makureshi, bifisahi al-alsuni al-arabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Kwanza huyu mtu akitafsiri hivi, unajua kabisa balagha hajui kabisa, yani hajawahi kusoma hata mstari mmoja katika balagha. Angekuwa ameshawahi kusoma hata mstari mmoja katika balagha asingesema vitu vya namna hiyo. Na ndio maana tunasema jamani, kuna baadhi ya watu ukiwasikia ile kusema qala ibn fulan, qala ibn fulan, qala Allah ta'ala, qala Rasulullah, sio elimu, sio kabisa. Zile nukuu nukuu tu, kwa sababu anasikia wengine wanasemaga hivyo na anasema hivyo hivyo. Ili hatari kasuku huyo, ndo maana yake. Sikiliza sasa, kwa nini sio wanataqat kullu dabatin bihamlihi, alafu alquraishi bifisahi alsuni alarabia? Kwa nini siwe hivyo? Kwa sababu hapa ukisema wanataqati bihamlihi, hii bihamlihi ba'u harfu jar, hamlini harfu majrur bi bai fi mahali nasbi maf'ulu muqaddam, yani maf'ulu ametangulizwa. Nyie mnajua tushasoma somo la balagha, mafuulu anapotangulizwa anatangulizwa li ayi gharadhin balaghi, kwa malengo gani ya kibalagha. Tunakwenda sawa? Haya, alafu kullu dabatin, hii kullu ni kullu gani? Kullu min alkulli au kullu alkulli? Ndio tutaanzia hapo sasa, ili twende tukaone mambo jinsi yanavyokuwa. Haya, alafu kuna dabatin, wao wanatafsiri wanyama wote. Sio kweli, sio kweli kabisa. Katika Qur'an neno daba limejirejea mara kadhaa, takriban mara 18 daba. Lakini neno daba lipo sehemu imetafsirika kama wanadamu tu, na daba ipo sehemu imefasirika kama wanyama wanaotembea, yani kama wadudu tu wale wanaotembea katika ardhi, wadudu peke yao, hakuhusishwa mwanadamu hapo wala hakuhusishwa nani. Na daba ipo sehemu imefasirika kama wanyama wanaotembea kwa miguu minne. Sasa hapa wao wanachukua wanyama wote. Daba inayokusudiwa hapa ni nini? Ndio tutakuja kuiona katika kipindi kinachokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena daba yenyewe haikusema dabatil Quraish, haikusemwa hivyo, imesema dabatin liquraish. Unaona kazi hiyo, liquraish. Kwa nini ikaja liquraish? Hebu ni makini jamani na haya mambo, sikurupuke kurupuke. Tena bifisahil alsuni alarabia. Hii lam gani? Liquraish, sio alquraish hapa. Hii liquraish, lam gani hapa? Ndio inatakiwa watu wakae chini, tuwapeleke shule alifu kwa ujiti, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo sasa, sikiza kituko kinachofuatia. Jafar akaeleza akasema, wa kharratil asiratu, mizimu ikaporomoka, wal asnamu, na masanamu yakaporomoka. Hivi kwa akili yako unajua ni ile mizimu tukaanguka pipi na masanamu pipi?
Ni nini kinachokuja hapa? Kuna majazi hapa. Kilichodondoshwa ni nini? Ndio maana tunasema siku moja tuliwahi kusema hapa, mtu akisema ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imekombolewa. Kwa akili yako unajua mimba ndio iliyokomboa Zanzibar? Sio nakwenda sawa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba itibaru ma huyu ambaye kwa sasa ni ujauzito huyu, baadaye huyu atakuja kufanyaje? Na watu watayasema hayo baada ya matukio kuwa yametokea, wanasema mashallah, ilipotunga mimba ya fulani Zanzibar sasa imekombolewa. Maana yake wewe hukuwa hivyo ulivyo, ila mwanzo ulianza kuwa na nini? Basi watu wakazungumza makunta vile ulivyokuwa. Na darasa yetu ijayo ndio itakwenda kufanya mambo makubwa biidhnillahi alkarim. Fuatilia sehemu namba 2 ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim insha Allah. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, basi tunakuomba zipeleke thawabu kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu na sababu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Yeyote anayesema katika kitabu cha Maulid kuna ushirikina, mshirikina yeye huyo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.